Mbwana Yusuf Kirungi Mbosso, my brother. Mbosso anaendelea kutuonesha kwamba anaijua game in and out, ndani na nje. Ashakum si matusi. Inawezekana Mbosso akawa msanii wa kwanza kutoa EP kwenye taifa hili la Tanzania na EP ikapata mafanikio makubwa kuliko msanii yeyote yule katika taifa hili. Inawezekana kutokana na mapokezi ya EP yake ya Room Number 3. Mbosso ametoa Room Number 3 almost miezi mitatu minne nyuma, lakini mpaka leo Mbosso anazungumzwa, mpaka leo ngoma za Mbosso zinaendelea kusikilizwa na zinaendelea kupata namba. Sidhani kama kuna msanii aliwahi kufika kwenye hatua kama hii. Mbosso as music independent anajitegemea, ngoma yake ya Power video inagonga views milioni 40. Akiwa msanii anafanya kazi solo, as a solo artist. Mbosso ngoma zake zimeongoza kwa kiasi kikubwa kwenye digital platform zote za kusikiliza ngoma. EP ya Mbosso yote inafanikiwa kwenye soko la muziki. Hakuna hata ngoma moja ambayo unaiacha unasema kwamba bwana, kwenye EP ya ngoma 6 hii, ngoma hii haijasikilizwa. Ngoma zote zimetrendi, zote zinasikilizwa, zote zinafanya vizuri. Hongera sana my brother. Ni lesson, unatoa funzo, somo kwa wasanii wengine, namna ya kuandaa EP, namna ya kupush kazi zako with strategies ambayo inakupa manufaa makubwa wewe msanii. Mbosso anafanya tour ya kuitangaza EP yake Tanzania, ameenda mpaka Kenya pale na akafanya show. Na niamini mimi, Mbosso ana uwezo wa kwenda kufanya kitu kikubwa sana nyumbani kwake Kibiti. Akajaza uwanja, akapata pesa, na huo ukawa mwanzo mzuri wa kuendelea pia kuitengeneza career yake. Mafanikio ya Mbosso niliwahi kusema anapaswa kurudi Kibiti kuwashukuru wazee wa kimila na mababu. Kama kabla hajaanza safari yake ya muziki aliwahi kwenda kuwaomba baraka zake na kuwashukuru. Mbosso asifunge huu mwaka kabla hajarudi nyumbani kufanya tamasha la kutoa shukrani kwa mafanikio makubwa ambayo ameyapata. Sasa hivi Mbosso kwenye EP katoa visualizer za ngoma zote, of course ilibaki kama 4. Visualizer zote zimetoka. Perfect. Hata asipotoa video imetosha, ngoma zimeondoka, zimemlipa, kwa sababu tunafanya muziki ili tupate pesa. Sasa kama pesa zimerudi tunahangaika tena na nini? Hongera sana my brother. Nimeiona hii video ambayo anamzawadia gari rafiki yake Faridi Mtupisi. Man, bro. Tumeshuhudia wasanii wengi sana wakiwapa zawadi washikaji zao. Tumeshuhudia wasanii wengi wanawapa zawadi watu wao ambao wa karibu, wamewasaidia na wanafanya kazi pamoja. Lakini Mbosso ameenda extra miles. How? Hiyo gari unaiona hapa hiyo ni Mazda CX-5. Sio milioni 17 hiyo. Hiyo gari sio milioni 12. Mazda CX-5. Mwanangu Upete atakuwa anahesabu kamili. Hamna, nachokijua mimi. Hamna ni kwenye 40 inashuka mpaka 30 na hapa. Chuma unaiona inatembea barabarani. Kwa Mbosso amezika milioni 40 kwa rafiki yake. Faridi Mtupisi amemtaja kwenye ngoma zake. Hii inaashiria Mbosso ana uwezo wa kula na watu. Ukiweza kula na watu kwenye muziki huu, tutakuwa tu na wewe wakati wote. Believe me brothers and sisters. Ukiwa Mbatinenga nipate mi peke yangu ni ngumu kuondoka. Timu ambayo unafanya nayo kazi ina baraka zake kwenye muziki wako. Nyinyi wote ni watoto wa kimaskini, mkiondoka ondokeni wote. Mbosso amefanikiwa hiyo. Mbosso mtoaji, ndio maana anafanikiwa pia, msaidiaji. Wasanii wengine tujifunze na sisi kusaidia watu wengine. CX-5 Mazda mpya. Na anasema kabisa kadi inasoma jina lako. Sio ya mambo bwana, kesho tumegombana naomba kadi yangu ya gari.
Kuna watu fulani nilisikia kutoka kwenye lebo moja hapa Tanzania walipewa magari vizuri, wapiga picha na nini walivyoshindwana watu wamepaki magari yao pale, magari ya milioni 17, 12. Record label kubwa sana, magari ya milioni 12, 17. Unampa mtu, mmegombana au mmeshindwana, niletee gari yangu, niletee kadi na kila kitu. Milioni 12, milioni 10 tena ukiuza used mpaka milioni 7, watu wanachukua magari yao. Mbosso amesema natoa aze zawadi, wewe mwanangu, jina la kwako. Na hizo ndo zawadi ambazo wasanii wanatakiwa kuwatoa watu ambao wamesaidiana nao. Tukishindwana basi baki kama kumbukumbu. Tumeshindwana tunapokonyana mpaka viatu jamani, kweli. Hongera sana Mbosso. Mimi ninafurahia hatua zako na nakutakia kila laheri. Dr. Upupu anakupongeza sana kaka.